Ya wachezaji wa timu zote mbili. Nianze na wenyeji ASEC. Abdul Sise yuko pale langoni katika milingoti yote mitatu, anasaidiwa na Silas Ngusen kulia kushoto, Nikos Atola. Walinzi wa kati ni Mohamed Zograna, wakati Karim Konate anacheza nambari 5. Steven Key atakuwa akicheza kama kiungo mshambuliaji, wakati Ancent Oura yeye atakuwa akitokea pembeni. Selef Kuribal mlinzi ni kiungo wa pembeni kushoto, washambuliaji Aubin Kramo na Suleiman Kuribal. Hawa ndio wachezaji wa timu ya ASEC. Aishi Salum Manula yuko pale langoni kwa upande wa timu ya Simba, anasaidiwa na Shomari Salum Kapombe. Kulia kushoto ni Mohamed Hussein. Joash Onyango anacheza nambari 4, nambari 5 ni Enoch Inonga Baka, Jonas Gerard Mkude nambari 6, Pape Ousmane Sakho nambari 7, Mzamiru Yasin nambari 8, Meddie Kagere anacheza nambari 9, Ngali Bwalya nambari 10 na nambari 11 ni Kibu Dennis. Hali ya ubora wa hali ya hewa ni nzuri kabisa. Ubora wa hali ya hewa katika jiji la Cotonou, Benin ni kiasi ya nyuzi joto 23, kiasi ya nyuzi joto 23, na hii ndio kusema kwamba hali ya hewa haitofautiani sana na ni kiasi ya nyuzi joto 30, wakati uwezekano wa kunyesha mvua ni asilimia 75, upepo ukiwa unavuma kilomita 23 kwa saa. Na hii ni hali ambayo kwa hakika haitoleta madhara sana kwa Simba ya Tanzania, lakini pia ASEC Mimosas wao pia wakiwa wako nyumbani na nyumbani ugenini hii inaitwa, na haina shaka ya aina yoyote ile, tunaweza tukasema kwamba kabumbu itapigwa kama ambavyo inatarajiwa, na hali ya uwanja ni nzuri, uwanja ukiwa upo katika ubora wa aina yake. Ni uwanja ambao hauna tofauti sana na uwanja wa Taifa, licha ya kuwa uwanja wa Benjamin Mkapa ni mkubwa kiasi ya huu ambao unachukua watazamaji wasiopungua 35,000, unachukua watazamaji wasiopungua 35,000. Kijiografia tu kwa wale ambao hawafahamu vizuri jiografia ya bara la Afrika, nchi ya Benin ni taifa ambalo liko magharibi mwa bara la Afrika.